Machozi yote vilio, oh, umeyafuta wewe, eh.
Yes, na kuna mstari mmoja tu kwenye wimbo wa Kipepeo ambao umebeba wimbo mzima. Watu wengi wanauimba kila siku lakini hawajui maana yake halisi ni nini. Yes, na imani uko poa mtu wangu wa nguvu. Siku nyingine leo tumekutana kwenye ngoma ya Kipepeo ambayo amehusika mtu mzima Jux pamoja na Mbosso Khan. Yes, kwa maoni yangu mstari ambao ulioupa wimbo huu nguvu zaidi ni pale aliposema kwamba uzito wa penzi lako hawawezi kupima, kuachana mimi na wewe haitawezekana, labda ikutane milima. Huu sio mstari wa kawaida tu, huu sio mstari wa mapenzi tu, bali ni kauli ambayo inaonyesha jinsi penzi linavyoweza kuwa na thamani ambayo haiwezi kupimwa. Kisha anapotaja labda ikutane milima, anatumia tamathali ya lugha kuonyesha kwamba kuachana kwao ni ngumu, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu mtu ambaye anajua milima haiwezi kukutana kabisa. Kwa upande wa Mbosso, na yeye ameonyesha kwamba ubunifu mkubwa wa kupitia mstari wake aliposema kwamba mioyo yetu miepesi, usije ukajaza mizigo. Hapo anatukumbusha kwamba mapenzi yanapaswa kuleta amani, furaha, sio chanzo cha ugomvi na migogoro. Kwa ujumla, Jux amebeba kolasi yake ambayo imemfanya wimbo ukumbukwe na mashabiki wengi, huku Mbosso ameongeza kina cha ujumbe ambacho kupitia mstari wake wa mchanganyiko, ndio maana imefanya Kipepeo imekuwa moja kati ya nyimbo nzuri ya mapenzi ambazo zinaendelea kugusa mioyo ya mashabiki wengi hadi leo. Je, wewe una maoni gani? Nani ambaye ameua zaidi kwenye wimbo huu wa Kipepeo kati ya Juma Jux pamoja na Mbosso Khan? Lakini pia nakukumbusha gusa neno subscribe loko chini ya video hii ili uweze kupata zile story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.